Na Mungu wa mbinguni.
That is why when someone gets a miracle,
Ndio sababu mtu anapopata miujiza,
we are careful to give him glory.
ya kwamba tumemakinika kumpea utukufu.
There was a man who wanted to buy the gift.
Kuna mtu alitaka kununua zawadi,
He saw how the apostles were working.
akaona jinsi mitume walivyokuwa wanafanya kazi,
But Petro said, "Perish with your money.
lakini Petro akasema kwamba kufa na fedha zako.
Who told you that the gifts of God can be purchased?"
Nani alikuambia zawadi za Mungu zaweza kununuliwa?
Na hapo ndio tumefika kwa kanisa la saa hii. Watu wanaambiwa pesa zinaweza kupatia chochote. Unatoa sadaka, unatoa mbegu, ndio Mungu akufanyie kitu. Hiyo ni ujinga na ni uchawi. Pesa haiwezi kuchukua nafasi ya imani. Currency ya mbinguni, currency ya ufalme wa Mungu ni imani, si pesa. Kwa hivyo mtu anaposema ya kwamba panda hii mbegu ndio Mungu akufanyie hivi, ni uchawi. Hiyo sio ya Mungu. If you have to give something into the house of God,
Kama utatarajia kupeana kitu katika nyumba ya Mungu,
it's out of love,
inatokana na upendo,
out of good relationship you have with God.
kupitia uhusiano mwema ulionao na Mungu,
It's because there is a need in the house of God.
kwa sababu kuna matakwa katika nyumba ya Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
And you want to be a partner with God in his work.
Na unataka kuwa mshirikiaji pamoja na kazi ya Mungu,
Being partners means you're pulling your resources together
ya kwamba kuwa watendakazi pamoja inamaanisha mnaleta rasilimali zenu pamoja kwa sababu ya lengo mahususi fulani.
for a common purpose. God provides, you provide what you have.
Mungu anapeana, wewe pia unapeana pia, tunafanyika washirikishaji, si kwa sababu tunanunua chochote kwake.
We become partners with him. Not that we are buying anything from him. No, we don't.
Hapana, hatununui,
Cannot buy anything from God.
hatuwezi nunua chochote kwa Mungu.
You don't have anything to buy from God.
Hatuna chochote cha kununua kwa Mungu,
Because everything we have is his.
kwa sababu vyote tulivyo navyo ni vyake.
So what will you use to buy from him?
Sasa wewe utatumia nini kununua kutoka kwake?
You cannot.
Hauwezi.
We must have fruitful partnership.
Lazima ukue na uaminifu wa ushirikiaji.